Moshi ndani, lakini nyaya zake wala nini hazionekani tena. Kwa hiyo huenda zimeungua kwa moto wa kawaida baada ya jengo kushika moto, ama moto umeanzia pale. Wataalamu wa moto wako kwenye timu, bila shaka watatusaidia. Ambacho tumeangalia mpaka sasa ni kuangalia mazingira ya shule, mazingira ya jumuiya ya shule, mazingira ya mahusiano kati ya shule na jamii. Tunajua kuna mgogoro, lakini pia mkuu wa shule anakubali kwamba sio lazima kuwe na iwe ndio sababu ya moto kuungua, kwa sababu mgogoro umeanza siku nyingi na bado hakukuwahi kutokea jambo lolote. Kwa vyovyote vile, hii mioto kwenye mkoa wetu imezidi, na kila wakati inapotokea tunafikiri kwamba tumepambana na tatizo, tunakaa muda inatokea tena. Vyombo vya uchunguzi, hebu fanyeni ile nini mwenendo wa tabia ya kila moto tangu 2018 kwa mfano. Mioto iliyotokea 2018, mioto iliyotokea 2019, mioto iliyotokea 2020, na sasa mwaka huu inakuwa kama tunaanza tena kitu cha namna hiyo. Tukipata ile tabia na mwenendo inaweza kutusaidia sana kujua chanzo hasa cha hii mioto inayo, ukiacha umeme, ni nini. Hiyo nadhani hamjatuletea picha halisi ya tabia na mwenendo wa aina mbalimbali za mioto inayojitokeza. Mahali ambapo kuna mgogoro kati ya eneo la shule na wanakijiji, ni muhimu sana likitokea. Kwa mfano sasa hivi tunajua liko mahakamani, lakini muhimu sana likitokea kabla hamjapeleka mahakamani, mngelileta wilayani. Sisi tuna namna yetu ya kumaliza mambo kwa maelewano. Mahakama ina tabia ikimaliza jambo inaachaga makovu, kwa sababu kule lazima kuna mtu atalia sana na kuna mtu atashangilia sana. Sasa hiyo wakati mwingine inaleta uhasama ambao umejificha. Mtu akiudhiwa siku yoyote anasema nikiudhiwa nitakwenda kulipua hivi. Kwa hiyo hiyo kesi huko mfuatilie vizuri, na niombe hata mwanasheria wetu wa mkoa ashirikishwe na wa wilaya washirikishwe, wafuatilie mwenendo wa hiyo kesi, tujue hiyo kesi inaisha namna gani, ili watoto wanaosoma hapa, walimu wanaofanya kazi hapa, watumishi wanaofanya kazi hapa waishi kwa amani na usalama. Hilo litakuwa ni jambo la pili. Jambo la tatu sasa ni kuangalia usalama sasa wa hao watoto. Vifaa vyao vyote vimeungua, mavazi, vitabu vya shule na chochote kingine ambacho walikuwa nacho. Lazima shule mje na mkakati. Bila shaka mpaka sasa mmeanza kitu chochote. Tulikuwa tunajiuliza kwa mfano mavazi. Watoto hawana mavazi. Magodoro ndio tumebahatisha hayo machache. Angalau wameweza kulala kwenye eneo lingine na nyinyi mna majengo ya ziada. Hilo sawa. Lakini kuanzia leo na kesho na kesho kutwa ni wasichana watupu eh? Ndio wako boarding. Naona eh? Hiyo tena ni hatari nyingine kwamba ni watoto ambao hawawezi kujilinda wenyewe. Lakini pia tulikuwa tumeweka sheria tangu hii mioto ilipotokea, niliweka sheria kila bweni, kila jengo, wakati wote, mchana mgambo watatusaidia ama walinzi wa shule, usiku atakuwepo mgambo upande mmoja, atakuwepo mwanafunzi ama mlezi ama yeyote kwenye shule kuhakikisha usalama. Sidhani kama hili mmelizingatia, na nilitangaza kwa shule zote ndani ya mkoa wetu kwa sababu ya huu mwenendo, ili tuweze kujua huu mwenendo unatokea wapi. Tuliweka hilo kuwa ni takwa. Ni kuombe afisa elimu kumbusha tena shule zote, utaratibu ule hatujauondoa kwamba tumeridhika na usalama. Ni rahisi sana kama tungesema huu moto umeanzia pale, tukajua ni TANESCO, tukafuatana na TANESCO jinsi anavyoweka miundombinu kwenye majengo yetu. Sasa hivi tunakisia ni TANESCO, ni mtoto, ni mzazi, ni mwalimu, ni mtu gani. Lakini mngekuwa mmezingatia lile, mwalimu mkuu, unaweka huo ulinzi
Ndio, mheshimiwa, matroni wote wawili walikuwepo.
Kwa haya majengo yote.
Ndio.
Maana yake.